Habari za saizi. Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri, tumepokea mafunzo mazuri kutoka kwa walimu wetu, kutoka katika benchi la ufundi. Wamefanya kazi kubwa kwa siku ambazo tulikuwa tunajiandaa, na sisi kama wachezaji tuko tayari, na mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba tuko katika 100% kuelekea katika mchezo, na tunajua tunaenda kukutana na mpinzani ni mzuri na amefanya vizuri katika grupu lake. Hiyo pia inatupa sisi morali na changamoto ya kuweza kufanya vizuri zaidi katika mchezo ambao uko mbeleni kwetu, na tunajua kwamba sasa hivi tunaenda kucheza mchezo wa knockout na si mchezo wa group stage. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba utakuwa ni mchezo wa tofauti na tutajitolea kwa uwezo wetu ili kuweza kufanya vizuri.
Like I said before, there's no problem for the pressures. We play a lot of game in our home soil, and we know how to manage the pressure. I have good players. They can play everywhere. They play outside. They play inside here. So we are ready to pressure. We are ready to manage the pressure. And if you have that stage we have, you must manage the pressure. Otherwise, you can't do anything. So we are ready to accept that.
Coach, congratulations first on storming into the quarterfinals. My name is Davis Mberia from KTN Kenya. How are you going tactically to use your squad? Is then update us on the fitness, of course, of your squad. And are you going to stick with the same formation that you used in the previous matches, that you will be making a lot of chances and capitalize them just to win in the first maybe half? And maybe what is your response to the Harambee Stars coach, Benni McCarthy, who recently said you're going to deal with Morocco and feel how they felt in the group stage?
Kwa Kiswahili jamani.
Wala kwa Kiswahili. McCarthy, siwezi kuzungumzia chochote kuhusu yeye. Yeye ameamua kusema ambao anaamua za kusema, lakini mimi naamini kwamba huu ni mchezo wa mpira wa miguu, sio? Kwa hiyo tunahitaji kuuheshimu, sio? Kwa hivyo mi siwezi kusema chochote. Let them fans kuongea, sio? As a coach, I'm 100% concentration on my players. Na kuhusu umezungumzia kuhusu tactics, mbinu, you will see kesho unaweza kuona baada ya dakika 90 mbinu gani tumeweza kutumia. Sasa hivi acha tuone kama tulivyo, lakini mimi naamini kwamba tuna mbinu mzuri na tunaweza tukaishangaza watu mbinu ambayo tunatumia kesho kupata ushindi.
Fitness.
Tumefika mpaka stage hapa, kwa hivyo maana yake tuna fitness nzuri tu ya kutosha tu kwetu sisi. Physical, mentality, wachezaji wako vizuri mno, sio? Kwa hivyo sina wasiwasi na wachezaji wangu, wako vizuri na wamefika hapa wanafanya vizuri. Tumeendelea kuhakikisha tuna manage ile level fitness yetu, tuko sawa.
Arabic, please.
Yeah.
أهلا سيد سليمان، أهلا سيد شوماري، عز العرب نايبط من المغرب موقع البطولة. سيد شوماري، نعلم أن تنزانيا بلد كرة القدم بامتياز، يزخر بالعديد من المواهب، ولكن هنالك ربما عزوف جماهيري والكل يتحدث عن غياب الجماهير في مباريات المنتخب التنزاني. كيف تتعاملون مع هذا الأمر؟ رأيك في هذا الموضوع؟
Why so many people they ask about pressure of the fans? Many questions about that. Like I said before, in football, fans, they can give you two things. One positive pressure, one negative pressure. So for us, we can accept any pressure. And I think for tomorrow, we're going to receive positive pressure. So we are ready to face anything tomorrow. And I believe that we try to Working hard for all item we are going to play, and I believe that we're gonna get good result. If you get good result, then there's no any pressure. So we are focused to get good result, just to manage the pressure.
I'll take a question for the players and come back to the coach. Okay, yes, here.
Kapombe, bonjour. C'est déjà historique ce que vous avez fait pour la Tanzanie. On peut supposer que la compétition est réussie si jamais elle devait s'arrêter là. Mais au-delà d'un simple match de championnat d'Afrique des Nations, c'est un duel de notoriété qui va se jouer demain entre un pays émergent en football, qui est votre pays, la Tanzanie, et le Maroc, qui a déjà une notoriété bien assise sur le continent. Est-ce que vous pensez que remporter le match de demain face au Maroc vous permettra de rejoindre le cercle restreint des pays les plus craints et redoutés en termes de football sur le continent? Merci.
Asante. Naweza kusema kwamba kwa hatua tuliopiga kwa nchi yetu ya Tanzania, naweza kusema kwamba ndo mara ya kwanza tumeweza kufika katika hatua hii katika mashindano haya. Naweza kusema ni hatua nzuri na hatua kubwa. Sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla na nchi kwa ujumla, naweza kusema kwamba tunajivunia hapa tulipofika, lakini sisi kama wachezaji tuna malengo ambayo tumejiwekea tangu maandalizi yetu ambayo tumeanza kuyafanya. Na imani kwamba mpaka sasa hivi tuko nusu ya yale malengo ambayo tumejiwekea katika mashindano haya. Kwa hiyo kukutana na Morocco, nchi ambayo imekuwa kimpira, ina opportunity nyingi za kimchezo, naweza kusema ni nafasi kubwa kwetu sisi ya kujitangaza kimpira na vile vile kwa wachezaji wetu kuweza kujitangaza, lakini ni kubwa ambalo tunaweza kusema kwamba tunaenda kuwaheshimu kwa sababu wanatoka katika nchi ambayo imeendelea kimpira. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni nafasi yetu sisi kama Watanzania kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo ili na sisi tuweze kujitangaza katika dunia nzima na Afrika kwa ujumla.
Asante, naitwa Diana Songa, natokea Mwananchi Communication. Kocha, hongera sana kwa kufika hatua hii. Kama tunavyosema ni mara yetu ya kwanza. Kikosi chako kimesheheni wachezaji ambao wamekuwa na experience kubwa ya kucheza mechi na timu kutoka kaskazini. Hii imekupa urahisi gani wewe kuandaa kikosi chako kuelekea mchezo dhidi ya Morocco, lakini kiu yako kama kocha kuendelea kuweka historia kubwa zaidi kwenye soka la Tanzania imekurahisishia vipi kuandaa mchezo, kuandaa wachezaji wako dhidi ya Morocco kesho?
Kama utaangalia interview zangu ambazo zilikuwa zinapita, nimesema kwamba sasa hivi tumekuwa kidogo kiasi fulani, sio kama Tanzania tumekuwa tumecheza mechi nyingi. Ukichukulia group ambayo tunao kama ambavyo umesema, tumecheza mechi nyingi za kimataifa, mechi za club champion, champion League na Federation, na tumekuwa tumeshiriki mashindano mengi kwenye mechi za kimataifa kama national team. Kwa hivyo nafikiri experience ambayo tunao kwa kuweza kupambana na timu za kaskazini, na hata zamani ilikuwa tunaenda tunapata matokeo mabaya, lakini sasa hivi tumekuwa kidogo kama tumeleta challenge, na naamini kwamba tuko vizuri ukilinganisha na ligi yetu ambavyo ipo, tumekuwa vizuri. Hainipi tabu sana mimi kwa sababu mpira sometime ni mbinu, vipi mmejipanga kuhakikisha kwamba mnampata opo, na mpira sasa hivi umekuwa mchezo wa wazi kabisa, sio vile timu ambayo inakuwa na mbinu nzuri inapata matokeo popote, doesn't matter unacheza na mtu wa aina gani. Lakini cha pili, mimi nafikiri tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri kwa sasa, wana njaa ya kupata matokeo, na tumeonyesha tangu mwanzo, na tulikuwa na malengo hayo tangu tunaanza kujiandaa kuhakikisha kwamba this time tunafanya vizuri, na ili tuweze kufanya vizuri lazima tushinde mchezo wa kesho, sio? Na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutapata matokeo kesho.
Kinyando kutoka TBC.
Swali langu kwako mwalimu, nakwenda kwenye mchezo wa kihistoria na tayari kuna sehemu tumefika kwenye mashindano haya kama ulivyokiri mwenyewe, na tunahitaji zaidi kwenda kwenye hatua nyingine. Unaona nafasi ya mashabiki kukupa nguvu wewe pamoja na wachezaji kwenye siku hiyo, kwa maana ya siku ya kesho, ili kuendelea kutengeneza historia?
Yeah, of course nafikiri mashabiki wana nafasi yao katika mchezo wa mpira, sio sometimes hata timu ambazo zinacheza hakuna fans, unaona zinavyokuwa zinasikitika kupata. Kwa hivyo kwanza tunashukuru washabiki wa Tanzania wamekuwa wametusapoti kwa muda mrefu, na ukiangalia hata hizi mechi tangu mechi yetu ya kwanza wamekuwa wamekuja mpira wametupa nguvu. Nafikiri wana nafasi kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusapoti kadri ambapo wanaweza kutusapoti, na sisi tunapambana pia kwa ajili yao kuhakikisha kwamba tunawapa furaha, sio? Na hakuna njia nzuri ya kuwapa furaha isipokuwa ni kushinda huo mchezo. Kwa hivyo naamini kesho watakuja wengi, na napenda waje wengi kabisa kuhakikisha kwamba wanatupa nguvu kwenye dakika zote 90, na sisi tutawapa kile ambacho wanahitaji kupata.